Soli ya aibu kabisa, akakanyaga. Halafu ndio Yesu Charles wa rohoni. Ni mara ya kwanza akasema wa rohoni. Tunatoka nikasema huyu si kichaa. Baadaye akaanza kusema wa rohoni, nikasema hapana. Nyinyi mtakuwa machizi.
Eh, baba.
Bila mtachizika, hii dini imeleta PCD. Mtachizika. Huku sio rohoni huku.
Esikele
Acha kile mnachojua rohoni. Pengine ni kuomba kwa sauti kubwa. Na vijana wanaomba.
Kweli.
Rohoni ni maamuzi.
Amen.
Rohoni ni kimekutoka nini? Kimekutoka nini kwa njia ya mikono yako, kwa njia ya kinywa chako, kwa njia ya macho yako, kwa njia ya pua yako, kwa njia ya kimekutoka nini? Kinashangaza kiasi gani? Kina mvuto kiasi gani? Kina nguvu kiasi gani? Kina utukufu kiasi gani? Kule ndio rohoni.
Amen.
Kama ona mtu yoyote aliyetajwa ni wa rohoni, alikuwa wa rohoni, alifanya ya rohoni, utaona ametajwa na sifa hizo zote kwa kufanya vitu ambavyo watu waliviona kwa macho haya, walivishangaa kwa macho haya kwamba jamaa amepiga.
Mm. Ndio.
Sikia, ni hapa ndipo kutengeneza mtu unayeweza kuwa yule. Nipo najaribu kutengeneza unayeweza kuwa yule. Narudi tena, mnafahamu wale mastari wale wanavyofika mara kwenda kuokoa mke wake au rafiki yake
Hey.
Sylvester Stallone, Rambo.
Schwarzenegger alivyoenda kwa mtoto wake.
Unafahamu kulikuwa na namna kadha wa kadha za yeye kujua tu kichwani mwake naweza nikamwokoa.
Ndio. Mm.
Lakini alipokuwa anapita mpaka afike pale alipozunguka yule mke wake, panaingia kichwani.
Eh, eh. Ah, palikuwa hapaingii.
Niwaambie, zile filamu zilikuwa zinajaribu kukuonyesha mwanadamu unaweza ukafika popote alimadamu utaaminisha ufahamu wako, utalisha ufahamu wako chakula kinachoukuza, ulea, uchochea ufike unapotaka.
Ndio.
Mtu ni ufahamu.
Ndio.
Ukisikia kwa mfano Ruto, Samuel Ruto, rais wa Kenya, alizaliwa familia ya kimaskini. Alikuja kupata nafasi ya kuingia kwenye siasa kwa sababu ya kwaya. Alikuwa anaimba vizuri sauti ya tatu. Kwaya. Moi akamwona. Moi alikuwa anasali kanisa lile lile. Akasema, hebu ingia huko. Inaonekana una akili, kwa sababu hakuna jambo lolote unalolifanya vizuri halitabiri unaweza kufanya mazuri kuliko unayoyafanya.
Kweli kabisa.
Tokea Moi alipomwona Ruto kwamba anaweza akafanya mambo mengi, Ruto alishangaa, amenionaje Moi? Akaanza kujifikiria mara nne, akasema inawezekana nina ufahamu zaidi ya ninaoujua.
Mm.
Alipotikisa kichwa akaanza kufikiria, hivi anayekuwa rais anakuwa rais kwa sababu gani?
Mhm.
Anakuwa na kitu gani zaidi? Akaona wengi ni bogazi tu, ni bogazi tu, na wengine hawakujuaga anaweza hata akaja kuwa rais. Nyie niwaambie, njia ya kufika popote imepita kwenye ufahamu.
Amen.
Ruto kabla Ya chama kabla hajaingia kwenye ubunge alishaanza kusema nitakuwa rais wa Kenya. Baadaye mwaka 98 97 ndo kagombea ubunge kapata. Tangu hapo anasema nitakuja kuwa rais wa Kenya. Akawa anasaidia watu kuwa marais, ila anajua one day baada ya hawa kumaliza wakati wao, mimi nakuja kuwa rais. Akamsaidia Moi, akawepo, akaja akina Raila, akajaribu kuwasaidia. Raila akapata waziri mkuu, akaja akamsaidia Uhuru, akapata urais. Alipofika mbele akasema, huu mtasaidia watu mpaka lini?
Eti.
Huu sasa nautaka mwenyewe. Sasa jifikiria alipopita Ruto, rais aliyeko madarakani na kinara wa chama cha upinzani wakaungana, kitu ambacho ni vigumu sana. Chama cha upinzani kikuu na chama tawala vimeungana, alafu wewe unachomoka na UDA, unachomoka na chama kipya, chama kipya, miaka miwili kabla ya uchaguzi unachomoka na UDA, alafu haujitokezi peupe kwamba ni mimi niko UDA, kwa sababu ni makosa. Kuna waliotangulia, wale waliotangulia ujue hakuna mtu unaweza kumuita mwenyekiti alafu akafika mbele kule akakutolea mwenyekiti akasema endelea nao. Ukimpa mwenyekiti akiendelea mbele ukamnogea, anasepa nao, anaunganisha nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasemaji anasema Mrema sio kwamba alikusudia kugombea urais, alichomekwa mwaka 95 alichomekwa, lakini akaona akienda huko akisema hivi watu Mrema, Mrema, Mrema. Nyerere hakuamini macho yake, akakuta Mrema sasa kakaza, anataka ni urais. Ruto kaanza chama miaka miwili kuelekea uchaguzi, napo kajificha, yuko nyuma, lakini bado akawa naona naweza kuwa rais. Majeshi yako upande wa upinzani, chama tawala kiko upande wa mpinzani wake, chama kikuu cha upinzani, vyote viko pamoja. Ruto akawa anaona inawezekana kuwa rais. Maneno ya wazi yakawa yanasemwa, hata iweje Ruto hautakuwa rais. Akasema haina shida, ila tu inawezekana kuwa rais. Ndugu, shoti tu niseme, Ruto ni rais wa Kenya ndani ya miaka mitatu ya chama chake. Ruto ni rais wa Kenya. Kwa sapoti gani? Kwa system gani? Utajua wewe, wewe jua moja tu. Ruto ni rais wa
Kenya.
Sasa wengine hapa naongea na nyinyi ni wachanga sana, ni dhaifu sana. Yaani haufahamu ukiwa chama pinzani ilivyo vigumu kuja kupata rais. Ukiwa chama pinzani kwa vyama hivi vya Kiafrika ni vigumu sana kuja kupata utawala. Sasa uko chama pinzani kichanga, una uadui na chama tawala. Kuna chama pinzani chenye ushawishi mkubwa cha Raila Amolo Odinga, Baba lao. Jua tu moja, Ruto ni rais wa Kenya, sio kwenye ndoto,
Mm.
ni rais wa Kenya. Anasema kwa sababu ya Mungu tuko hapa. Anasema kiukweli ni Mungu tu aliyetufanya tuwe hapa, kwa sababu hata yeye haamini, haamini. Sasa naomba nikujulishe. Okay, mimi niseme tu, mimi sawa, mimi hapo hivyo, ila usitegemee mwanadamu. Mimi hapa nilipo kwa kipande kikubwa, nina mambo mawili tu yanaweza kutokea maishani mwangu. Jambo la kwanza ni kukujulisha na kukuonyesha wewe njia. Jambo la pili, Mungu mwenyewe anaweza akafanya niwe wapi. Mimi sina hiyo, sina huko kutaka nifike wapi, ila nataka wewe uje uwe unataka ufike wapi.
Amen.
Yaani nataka wewe Gwakisa amehubiri hapo, amesema Mungu atatutawanya hapa, tutaenda kuhubiri, atatukuta huko. Ila nadhani mpaka wakiniua ndo nitaenda kuhubiri injili kama zile tulizokuwa nahubiri tu za mapambano, ndo akawaue. Kwa sasa nikiwepo hai, ndio maana nimetangaza kongamano lisiloisha. Nikiwa hai kwa kipande kikubwa, tutafundishana we, tutahubiriana we. Ni kweli kutoka kuhubiri mtakuwa mnatoka kuhubiri, lakini kwenda kujiuliza kwa nini tuwe tunahubiri katika mazingira dhaifu ya hovyo ya kudharaulika kama hivi. Yaani cha kukupeleka kuhubiri katika siku kadha wa kadha zinazokuja kitakuwa ni kitu cha unajisikia kabisa leo ninaenda kuhubiri, pana njia ya moja kwa moja ya mimi na injili, visionekane ni vitu dhaifu kuliko kitu kingine chochote. Alafu ukifika kule unajikuta tu bado umesimama, hii Biblia Yesu alisema wako na wapambe hapo, amina, amina, moto moto, kwa sababu kelele za injili tunayoita injili, mimi nikwambie, muje mjishuti, kae miaka miwili mitatu, muje mjiangalie, utaona kabisa hivi sisi tukiitwa misukule sisi kwenye ile eneo kuna shida hii. Mungu tumempata kwako kwa mapambano. Kweli iliandikwa tukamtafute ingawa kwa kupapasa papasa. Naongea haya kwa sababu mimi ndio mmoja wa watu ambaye nimejivungurusania, nimeruka sarakasi. Nimeruka sarakasi. Siwezi hapo niwahi kutumbukia kwenye mavi ya, kwenye mikojo na mavi ya walevi, mtaro ulio kilabuni unanuka kwa ili wajue, yani Mungu ajue, wanadamu wajue Yesu yuko. Nakwambia kwenye mavi na mkojo na matope nimechangamana.
Wale
Kilabu hiki hapa, shimo hili hapa.
mixer. Eti mixer hiyo.
Yaani nimewahi bila shaka kuhubiri injili kwa kuzunguka, kujipigisha safari za usiku bila sababu yoyote, zingine za kuogopa trafiki atanisumbua, zingine za kupunguza bajeti, zingine za kuogopa kulala nitaingiliwa, za mateso na hatari ya kila namna.
Mm.
Sio dhambi, tutaendelea, ila moyo wako usikwambie ndio injili tuliyotumwa kuhubiri.
Mm.
Yaani nilipenda kama nini? Kale kipengele uliposoma kama mtumishi mwaminifu, hebu please naomba leo kasome kidogo kabla sijasoma Biblia hapa.
Naomba kasome kale kipengele ka mtumishi mwaminifu alikoongea. Unajua nimesoma vyote lakini kale kaeneo sikuwahi kusoma. Ukurasa wa 50. Nimesoma vyote kale sikuwahi kusoma. Alafu mimi McDonald nilikuwa namuona ni wa rohoni. Yaani ni wale ambao hii dunia hawezi kushughulika nayo kabisa, ni wale wenye Upentekoste wa kizamani katika siku za mwisho. Ni kweli ukisoma kiroho ako kipengele ni kama ni karohoni hivi. Lakini eneo njoo nikasome. Tusiteke vitu vinyonge vinyonge. Sitaki nichelewe sana. Kalianzia mwanzoni hapo. Wewe ulianza juu. Ila kenyewe chini ukurasa 50 kuanzia sikitiko au heshima. Hebu nianzie sikitiko ama nianzie heshima. Heshima hii ya kuteka ulimwengu huu ni kitu ambacho Adam mwenyewe hakukifahamu. Nirudi nyuma. Adam alipoanguka katika dhambi alipoteza sehemu kubwa. Nianze mwanzo tu. Mungu ametuita kutawala ulimwengu. Mungu ametuita kutawala nini?
Ulimwengu.
Sio katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu hauko kwenye roho, ni macho kabisa.
Mungu ametuita kutawala. Aliniumba utawale, vitu vyote utawale, vitu ya Mungu utawale, utawale. Lakini unakuta na yeye alituimba wengine. Unakuta usemu unaponya, lakini hata mgonjwa wa mafua haponi. Na yeye mwenyewe hatumuoni popote sasa hivi kwamba sasa haya, asante.
Je.
Mimi niwaambie hivi. Tulipokea kitu kigeni tulichoita ni imani. Tulipokea ni kitu kigeni. Imani yenyewe sio hiyo. Okay, tufanye huku kutawala na kuchanganya ni kitu cha kimwili. Utakubaliana mimi muda mchache ujao utasoma maandiko. Kubali uwe na akili nzuri. Yaani kubali uwe na maamuzi mazuri.
Ndio.
Maneno sahihi, matendo sahihi, mawazo sahihi. Fanya vitu kwa usahihi.
Amen.
Wewe hautataka hicho cheo unachotaka.
Ni kweli.
Watu watataka hiyo nafasi. Wewe uwe pale. Na ndio nataka nikwambie, kwanza tunatakiwa tuvitake. Lakini hata usipovitaka ukayataka aina ya maisha yanayokufikisha pale, utafika pale. Mungu ametuita kutawala ulimwengu. Sio mapenzi ya Mungu kwamba mtu azaliwe akiwa mtu, afe akiwa na afe kimaskini. Haipendezi Mungu sisi kutumia maisha yetu kama maafisa wadogo wa kampuni za muda. Adamu wa kwanza alipewa mamlaka juu ya dunia. Alivikwa heshima, akapewa mamlaka chini kidogo ya malaika. Adamu alipoanguka katika dhambi, alipoteza sehemu kubwa ya utawala wake aliyopewa kwa amri ya Mungu. Badala ya kuwa mtawala wa dhati, akawa na mamlaka ya wasiwasi hapa na pale. Angalizo jipya linatupa tena tumaini la kurudishiwa mamlaka yale, lakini sio tena mamlaka juu ya mbwa wakali na nyoka wenye sumu, bali ya kuwaleta mataifa kwa Mungu. Sasa hii ndio lugha pekee unaweza kuanza kuona ni ya rohoni, kuwaleta mataifa
kwa Mungu.
Soma kwa sababu nilijua itatuchanganya.
Na wewe ukajua itakuwa ya rohoni.
Nikajua kwa hapa kuifafanua italeta shida, kwa hiyo nikaruka aya hii.
Ukaruka aya kwa sababu ulijua tayari watu wanaanza kuwaleta mataifa kwa Mungu. Kwa Mungu ni wapi? Alafu ukiwaleta huko kwa Mungu, nani atakuwa msemaji wa mwisho? Nani atawaongoza? Nani atawaelekeza kwa Mungu ni hivi? Haya, swali.
Usipambane kutaka kujibu. Kwa Mungu ni kufanya sawa sawa kila kitu.
Amen.
Kwa Mungu ni yaani Mungu ni kufanya jambo vema. Mungu ni kufanya jambo vizuri, ndio Mungu. Shetani ni kufanya jambo vibaya. Ukisema nimewaleta watu kwa Mungu, nimewaleta watu kwenye utaratibu wa kufanya vizuri kila wakati.
Amen.
Kufanya kwa haki kila wakati. Kufanya kwa usahihi kila wakati. Haya, umeleta watu wanafanya kwa usahihi kila wakati. Nani anakuwa kiongozi bwana? Watamwangalia nani? Watamwangalia mzoefu ambaye amewaleta kwenye ulimwengu mwingine wa kufanya kwa haki kila kitu. Huyo ndo atajua ana experience, lakini pia hata ana faida zinazoshikika. Kwa sababu mimi niwaambie, kuishi, maana nzima ya kuishi ni kufanya kitu sawa sawa.
Amen.
Ni kufanya vitu sawa sawa. Kuishi ni kufanya vitu sawa sawa. Mwanadamu anatakiwa tu kufanya vitu sawa sawa basi. Huko ndo kwa Mungu. Nasemaje? Naendelea kusema utawala wa kweli wa dunia sasa ni utawala wa kiroho na kutenda wema. Kuteka kwa kuonyesha uwezekano wa kuwa na maisha ya furaha safi yaliyotakasika. J.M. Jowett, au huyo ndio mtu aliyemnukuu. Heshima hii ya kuleta ulimwengu huu ni kitu ambacho Adam mwenyewe hakukifahamu. Tu watendakazi pamoja na Mungu katika ukombozi wa dunia. Na hii ndiyo kazi yetu, paka watu mafuta kwa jina la Bwana wetu, wapate maisha mapya, watawale nafsi zao na kuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Dinale T. Young alimnukuu. Sikitiko kubwa la maisha yetu sasa ni kushindwa kwetu kufahamu na kutambua siri ya ukuu wa kuitwa kwetu.
Amen.
Tunaridhika kumaliza maisha yetu kwa kushughulika na mambo madogo madogo yapitayo. Tunatambaa badala ya kuruka. Tunakuwa watumwa badala ya kuwa wafalme. Wachache tu ndio wanaoona haja ya kuteka nchi kwa ajili ya Kristo. Wachache tu ndio wanaona sababu za kuiteka nchi.
Ndio.
Ukishasema kitu umekiteka, utakitumikisha, utakibadilishia kawaida zake, matumizi ya muda wake, matumizi ya vitu vyake, umekiteka.
Ni kweli. Amen.
Biblia ilitupa mamlaka ya kuteka ufalme wa Mungu. Yaani kufanya Mungu afanye anavyotaka. Kuteka ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini hii nchi, hii dunia imetuteka, ila tunaendelea. Ukitoka hapo nakutana na simu, hilo usifanye. Hilo achana nalo. Kamata weka ndani. Ingilia kati. Fanya kitu. Sikiliza. Tutaendelea kuomba kwa sababu ndio kitu pekee kinachoweza kudhamini mtu wa aina yoyote, mwenye ujinga wa aina yoyote.
Amen.
Ndio kitu pekee kinaweza kikafungua mlango mahali ambapo hukujua wapi ufunguliwe, wapi upite. Ila kwa mimi unayeniona hapa, mimi naamua kutaka kwamba siwezi kuendelea mbele kwa sababu huku nyuma mimi msingi wa kwenda mbele daima siku zote nilikuwa nalingia nyuma. Sasa nyuma kumechafuka na kufutwa. Mimi ili kwenda mbele lazima nijiulize swali kwanza la nyuma, nisiwe nikawa nafuatiwa na maadui zaidi, alafu najua naenda mbele.
Lakini ndugu yangu mmoja aliongea jambo, aliongea, alinifurahisha sana. Akasema mimi sasa hivi sina imani tena ya kufika pale. Akasema kufika pale sina imani.